Na mimi si mtalii, mimi nimekuja hapa kazi. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu nilisimama hapa na kuna maneno niliwaambia kabla ya uchaguzi. Ni kweli ama si kweli? Na Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Mimi nimekuja hapa kulipa madeni bwana. Sasa sikizeni. Sikizeni ndugu zangu watu wa Wote na watu wa Makueni. Leo nimekuja hapa maneno matano ya muhimu. Kwanza nimekuja mambo yenu ya barabara. Tulikubaliana ya kwamba wakati tunajenga barabara za Kenya, lazima tujenge barabara za hapa Makueni. Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu hiyo tumeweka pesa bilioni 1.5 ya barabara za Makueni County. Ile barabara ilikuwa inawasumbua kutoka pale Emali kwenda Ukia kupitia Katiliku. Hiyo barabara leo nimeanzisha na nimesema ikamilike. Nyinyi mnanielewa? Tuko na barabara ingine ilikwama siku mingi kutoka Tawa kule mpaka Nduluku, ikakuja ikakwama hapo, imejengwa miaka 7. Sasa nimetafuta pesa bilioni 2.5 na nimesema hiyo barabara sasa ikamilike mpaka Itangini. Nyinyi mnanielewa my friends? Tunaelewana? Niliwaambia mnipatie tu nafasi kidogo ninyoroshe uchumi. Hii uchumi ilikuwa imeenda lukumba lukumba, ilikuwa imekwama. Inflation ilikuwa imefika 9.6%, sasa tumeteremusha imekuja 4.5. Ile dola ilikuwa imefika 160. Sasa tumeirekebisha na sababu na pesa ya kudhihirisha miradi yenu ya maendeleo.
Tu
Na ndio leo mimi nimekujia hapa barabara zenu. Nimeanzia kule Kilome, tumeenda kule Emali, mimi nimefika hapa. Jambo la pili nimekuja hii Ukambani, na hasa hii ni mambo ya stima.
Makueni
Wananchi, wakati nilisimama hapa, niliambia bado tuko na nyumba nyingi kwa giza. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu hiyo katika bajeti yetu ya serikali sasa tumewapatia shilingi bilioni 2 watu wa Makueni tuunganishe manyumba 18,000 mpya kwa mambo ya stima ili tuondoe giza, tuwapatie mwangaza, ndio shetani ya hame.
hapa Makueni. Amate
Kwani huyu hamjui shetani anapenda mahali kwa giza?
situweke mwangaza, tuondoe giza.
Shetani ahame
Sisi hapa Makueni.
ama namna gani Makueni?
Makueni hoye. Makueni hoye.
Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa Makueni ni kwa sababu ya program ambayo nilianzisha wakati nilisimama hapa, pia tutakuwa na program kubwa ya affordable housing ambayo tutajenga manyumba,
Niwaambie tutajenga masoko.
tutajenga hostel. Leo nimekuja kuwatangazia watu wa Makueni, katika hiyo program tumetoa pesa 11 tukawapatia watu wa
Mimi bilioni
Unajua ungeshika hii stand, ningejua mtu wa kumani stand, ningeenda pale.
Makueni County. Unajua nimekuwa nikisimama kwa mitandao, kuna majamaa wanasema
Stand.
kuna
mimi nikasema wacha nilete macho yangu.
enda hapa.
Kwa affordable housing. Unaona hamjaona? Inaendelea ama iendelee? Pale tumeweka, wewe soja, wacha kufukuza wananchi bana. Wananchi wanataka nini? Wewe achana na wananchi, hawa ni wadosi wangu hawa. Ndio bwana. Ndio. Mimi ndio nimefika hapa Makueni. Niwaeleze hivi. Katika hiyo program ya affordable housing, niliwaambia hiyo affordable housing tutatumia kujenga masoko, kujenga manyumba, kujenga na kupanga ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Mimi nimetoka hapa Makueni hapa juu, si ndio? Si nyinyi mnajua kulikuwa na nyumba ya civil servants hapo? Ilikuwa ya 1990. Kutoka 1990 mpaka
1990 mpaka 35.
Lakini mimi nataka niueleze katika program ya affordable housing mimi nimeanzisha. Mumeona nyumba hapo imefika tayari ghorofa ya 10. Na mtaenda hiyo manyumba. Muko tayari ama mko tayari? Mko tayari ama mko tayari? Sikilizeni watu wa Makueni. Pale saa hizi tuko na vijana 600 wanafanya kazi. Wa kufika Januari vijana watakuwa wanafanya kazi pale, watakuwa wamefika 1000. Tuko na vijana 600,000 wanafanya kazi Kenya nzima ya affordable housing kama hii inaendelea hapa Makueni. Unanielewa? Unanielewa? Na hiyo pia ndio nimekujia leo. Mbali na hiyo affordable housing, tunajenga soko 10 hapa Makueni County. Soko ambayo haijawahi kujengwa na serikali yoyote. Kuanzia hapa soko yenu ya hapa Makueni Town tuna shilingi milioni 350 ya kujenga soko hapa. Na hiyo soko itakuwa mali ya watu wa Makueni na wote. Na nimesema yule contractor anafanya kazi pale aajiri vijana wa kutoka hapa.
Tunaelewana? Na hata hiyo ya civil servants ambayo imekwama miaka 35. Sasa nimetafuta pesa. Sasa nimetafuta pesa kwa hiyo civil servants building imekwama miaka 35. Nimetafuta milioni 550. Mimi nataka ndani ya mwaka moja hiyo civil servants pia ikamilike, ndio watu wa hapa waweze kutumia. Makueni hoye! Tunaendelea? Tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Na mimi nataka muanze kujipanga na hiyo manyumba. Hiyo manyumba ni yenu, na hiyo manyumba bei yake iko chini. Wewe mama mboga hapa, iko nyumba pale utauziwa 3,000 kwa mwezi, unakuwa nyumba inakuwa yako. Wewe anza uanze kujipanga, ama namna gani? Tunaelewana Makueni? Tunaelewana Makueni? Jambo la nne, mimi nimekuja hapa. Mnajua tulikuwa tunajenga stadium hapa. Hiyo stadium imetuchukua muda mrefu na iko na kisirani mingi, kwa sababu kuna shetani pale, iko shimo kubwa hiyo kiwanja ya stadium hapo, kwa sababu ya ile height, kwa sababu ya mahali iko, kwa sababu ya mashimo iko pale, nimesema tutamaliza kidogo, lakini nimeuliza hawa viongozi kwa sababu mimi niko na deni ya watu wa Makueni ya stadium. Mimi niko na milioni 770 ya kujenga stadium mpya ya watu wa Makueni. Makueni hoye! Mimi nimemwambia Junior, mimi nimemwambia senator wenu wanitafutie shamba hapa na mbunge ndio niweze kujenga stadium ya vijana wa Makueni, ndio wakati Kenya inasonga mbele, Makueni inasonga mbele. Tunaelewana jameni? Mimi nimemaliza soko ya Kitui. Mimi nataka nimalize soko ya hapa stadium. Nimemaliza stadium ya Kitui. Nataka niwamalizie soko stadium. Nataka pia nimalize stadium ya pale Machakos. Ndio hii Ukambani ikae chonjo kama sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Ama nyinyi mnasemaje? Ama mnasemaje? Leo tena nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya maji Ukambani. Nyinyi mliniambia mnataka mambo ya maji Ukambani, ni kweli ama si kweli? Ile project kubwa ya Kenya mzima, the largest water project in the Republic of Kenya, iko hapa Thwake, si namna hiyo? Na mimi nataka niwaeleze, pesa imeisha, nimetafuta pesa ingine 9.3 billion, it is going to be approved next month. Na mimi nataka hiyo Thwake ambayo imejengwa sasa miaka karibu 8 ikamilike by April, ndio maji kuanzia mwezi wa 5 tuweze kutega maji hapo, ndio tutumie na watu wa hapa Makueni. Tumeelewana jameni? Makueni tumeelewana? So hiyo maneno ya maji tutapangana. Kuna damu zingine mumesikia nimetangaza ya kwamba tunataka kujenga dams zingine 50, mega dams ya kustore water, ya kuhakikisha kwamba tuko na maji ya kutosha, kwa sababu watu wa Ukambani wanataka maji. Wakipata maji watazalisha chakula,
Tutaondoa njaa na tutazalisha uchumi. Ni kweli ama si kweli? Tuendelee na mambo ya maji. Mtanisaidia tujenge dams mpya? Mtasaidia tujenge dams mpya? Mtaambia hao wabunge, nitapeleka mambo bunge. Nimesema tunatengeneza National Infrastructure Fund ambayo itatusaidia kujenga mabwawa ya maji, ile inaitwa mega dams, ambayo itatusaidia kujenga kilomita 10,000 mpya ya barabara ya lami, na ambayo tutatumia kuhakikisha kwamba tuko na stima megawatt 10,000 mpya, ndio Kenya itoke from a third world country to a first world country. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Makueni mko tayari? Mnasema tuendelee? Ndio hiyo kazi mimi nimekujia hapo. Nimekuja hapa mambo ya soko yenu. Mimi nimeona iko soko ingine hapa inakaa, nafikiri iko chini kiasi. Hii soko msimunipatie mimi niwajengee jameni? Ama mnasemaje? We Bwana Mutula Junior, wacha nikusaidie hii soko. Nitakusaidia milioni 50 tujenge soko mpya hapa. Mama mboga asikae mahali iko hakuna maji bwana. Si unajua hivyo? Si tupange hii soko? Na nimekubaliana na Mutula Junior kwamba hii soko ya groceries hapa tujenge soko hapa ya ghorofa moja at least, ndio wamama wakae hapo, tuwawekee ICT hub, tuwawekee mahali ya kunyonyesha watoto kwa kona, tuwawekee. Kwani mimi nauliza nyinyi, kwani mtu akipata mtoto iko makosa? Si anaendelea na biashara? Si tutengeneze mahali ya kunyonyesha watoto hapa? Mama aendelee na biashara, maziwa ikimfinya anaenda hapo anamaliza na mtoto, biashara ina Ama mnasemaje? Ni namna hiyo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi ndugu zangu watu wa Makueni, mimi ndio kazi imenileta hapa, hiyo ya barabara, hiyo ya maji, hii ya affordable housing, hiyo ya soko, ile ya stima, kwa sababu mimi nimesema, na nataka mnisikize kwa makini. Mimi nimeamua kabisa kwa vyovyote, kwa mapenzi ya Mungu, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Hii Ukambani hii hapana, nimekataa. Ama nyinyi mnataka kuendelea kukaa kwa upinzani? Hapana, hiyo nimekataa, my friends. Nyinyi mnanielewa? Hakuna mtu anaenda upinzani kwa kupanga. Mtu unafika upinzani kwa kimakosa na kwa ajali. Sasa mimi nimewakujia, mimi nataka niseme Ukambani mumekaa upinzani miaka mingi, imetosha. Kama kuna watu wanatakikana kukaa upinzani, wacha watu wengine waende upinzani pia. Lakini hii Ukambani tunataka tuunde serikali pamoja na nyinyi. Ama mnasemaje Ukambani? Watu wa wote mnasemaje? Mnasema tuendelee na kazi? Na mimi nataka niwaulize, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si ndio mnachagua MCA na mbunge na senator na governor na rais? Nani anachagua? Si ni nyinyi? Mimi nauliza nyinyi, mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Munijibu bwana. Mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Mtu achafanya kazi yoyote anapatiwa uongozi? Mtu hana mpango, hana sera, hana agenda, hana idea, hana chochote, hata unapatia huyu mtu aongoze, si Kenya itakwama? Mimi nawauliza, hii manyumba mrefu mnaona hapa, tunaelewana? Nimesikia kiongozi mmoja anasema ni kwa sababu ya ushuru. Mimi nataka niwaulize, ushuru mmeanza kulipa juzi? Si tumelipa ushuru miaka hii yote tangu independence, lakini nyumba ilijengwa? Haikujengwa. So sio ushuru shida, sio ushuru shida, ni akili. Mtu mwenye ako na akili ya kupanga maneno. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana watu wa Makueni ama hatuelewani? Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nawauliza kwa unyenyekevu, please. Tunaelewana my friends? Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, tupangane hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu. We have what it takes to change this country and make it a first world country in our lifetime. Na Tutabadilisha hii Kenya, and I am committed and I am convicted and I believe that we can change this country in our lifetime. We have the plans, we have the commitment, we have the vision, and we have the resources to move this country from a third world country to a first world country in our lifetime. Nyinyi mnanielewa? Sasa tumejenga hii nyumba zenu hapa, tumeweka hapo shilingi bilioni 2. Nyinyi mnanielewa? Tumeweka another 1 billion kwa mambo ya masoko. Tumeweka another 1.5 billion kwa mambo ya hostels. Na hiyo pesa sio pesa tumeenda kukopa kwa watu, ni pesa tumetumia akili. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize wangwana wa hapa Makueni, na mimi nataka mniangalie kwa macho, si ndio? Hawa majamaa mimi nashindana na wao, akili yao inaanza hapo kwa ukabila, inapitia hapo kwa chuki, inakuja kukwamia hapa kwa kiburi na madharau na kupinga. Ukiwasikia wanapinga housing, wanapinga affordable housing, wanapinga SHA, wanapinga maji, wanapinga soko, wanapinga funding ya elimu, wanapinga, na sio ati wanapinga wako na a different plan. Mpango yenyewe hawana, sera hawana, agenda hawana, hata akili. Oh, kumbe mnawajua. Oh, Ni mzuri mnawajua. Ama mnasemaje watu? Ama mnasemaje watu wa wote? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio mimi nimekujia nyinyi tafadhali, kwa sababu we want to change this nation. Na mimi niko hapa Ukambani na sitoki, mimi nalala hapa leo, nalala hapa kesho, nalala hapa kesho, nalala hapa kesho kutwa. Mimi niko area. Kwa hivyo muanze kunizoea, mimi niko area. Ama namna gani? Kwa sababu mimi tayari nimeanza kuwazoea. Ama namna gani? Nyinyi hamjazoea ati rais anakuja kukaa hapa karibu 1 week. Mimi niko hapa kwa sababu nimeamua hii Ukambani, by God's grace, mimi sitaki tena Ukambani ibaki nyuma. Mimi nasema Ukambani tena, by God's grace, kwa mapenzi ya Mungu, tutafanya ile inawezekana juu chini, pamoja na nyinyi, mbele na nyuma, kulia na kushoto, mpaka hii Ukambani iwe katikati ya serikali. Ndio wakati Kenya inapangwa, inapangwa pamoja na Ukambani ndani yake. Ama mnasemaje ndugu zangu? Tuko pamoja? So unajua hawa watu walikuwa wanapiga mimi kelele, oh, hiyo Ruto anasema haiwezekani, oh, sijui mambo ya unga haiwezekani, oh, mambo ya kilimo haiwezekani. Sasa mimi nataka niwaambie mambo ya elimu walikuwa wanasema haiwezekani. As I am talking to you, mambo ya unga ile mahindi sasa tumezalisha this year from 40 million bags, sasa tuko 75 million bags. Maneno ya sukari ilikuwa tunapata 500,000 metric tons, saa hii imefika 800,000 metric tons. Mambo ya kahawa tunapata pesa zaidi, mambo ya chai tunapata pesa zaidi, mambo ya kilimo inasonga mbele. Ile mbolea ilikuwa 7,000, sasa ni 2,500. Ni kweli ama si kweli? Walimu tulikuwa na shida kubwa ya walimu. Sasa mimi nimeajiri walimu 76,000 in 3 years. Kufika Januari, I will hire another 24,000 teachers. Tutakuwa na 100,000 teachers in 3 years. Kawaida serikali ilikuwa inaajiri walimu 5,000 every year. 100,000 teachers ingechukua serikali ingine 20 years, but we have hired in 3 years. Kwa sababu elimu ni ya muhimu, ndio inafanya mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wawe sawa. And that is why we are investing in education. Pia tumejenga mashule, pia tumeweka funding model mpya ya kuhakikisha watoto wetu wote katika university wanapata masomo na hawahangaiki na mambo ya malipo ya kule kwenye vyuo, either in our TVET or in our universities. Tunaelewana jameni? Jambo la mwisho nimekujia hapa Ukambani ni mambo ya SHA. Sikizeni ndugu zangu, mimi nilisimama hapa nikawaambia ile mfumo ya zamani ambayo wananchi wa kawaida, mtu akikuwa mgonjwa anaenda hospitali, bili inakuja 500,000, bili inakuja milioni 1, anaenda anauza shamba, anauza ng'ombe, anauza mali, anaingia kwa umaskini.
Nikawaambia tutabadilisha. Leo tumepitisha sheria nne mpya. Ile NHIF ambayo ilikuwa ni lazima uwe na kazi ama uwe na pesa ama uwe na uwezo ndio uwe na bima ya afya, tumeondoa. Tumesema afya ni haki ya kila mwananchi wa Kenya, na ndio tumesema kila mwananchi ajisajili ama ajiandikishe kwa SHA. Kila mwananchi ukishajiandikisha kwa SHA, ile mambo ingine wachia mimi na huyu junior governor wenu, tutapanga mambo ya afya. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Ndio sababu hiyo watu walikuwa NHIF walikuwa watu milioni 8. Watu sasa wako kwa SHA ni watu milioni 27, tunaelekea watu milioni 30 in the next 3 to 4 months, kwa sababu tunataka afya iwe ni haki ya kila mwananchi, isiwe ni starehe ya matajiri na watu wako na kazi na watu wako na pesa. Health is a right for every citizen of the Republic of Kenya. That is what the Constitution of Kenya, Section 43 says. It is not the privilege of those who can afford or those who are wealthy or those who have jobs. It is a right for every citizen. Na ndio tumesema kila mwananchi ajiandikishe. Mimi nataka nijue hapa wote, nyinyi mmejiandikisha ama mnangoja? Mmejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha kwa SHA. Ala, ala. Naona mko chonjo. Nyinyi ni wale wa kusoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Nyinyi ndio hawa. Mmeshasoma tayari. Sasa mwambie huyo mwenzako mwenye hajajiandikisha, unatuangusha. Kwa sababu usipojiandikisha hatutakuwa na data. We need data ya kila mwananchi ndio tupange madaktari kiasi gani inahitajika, madawa kiasi gani inahitajika, equipment kiasi gani inahitajika. Na nimekubaliana na governors wote akiwemo governor wenu wa hapa Makueni Bwana Mutula Junior. Tumekubaliana na wao ya kwamba number one, mambo ya madawa. Sasa madawa inatoka moja kwa moja kutoka KEMSA mpaka kwa dispensary ama kwa health center. Hakuna tena ile madawa ilikuwa inakuja Wote kwanza, inaenda mpaka kwa kila health center. Namba ya pili, tuko na mfumo sasa ya kupanga equipment. Ile pesa tumeweka kando ya watu wa Makueni ni karibu shilingi bilioni 3. Equipment worth 3 billion shillings will be made available to the people of Makueni County. MRI equipment, ultrasound equipment, laboratory equipment, digital x-ray equipment that will serve the people of this county without having to pay. Tutalipa kupitia mpango ya SHA so that we have enough equipment to provide the highest level of treatment for all the citizens of the Republic of Kenya. Na ndio sababu hiyo tumesema ya kwamba kila mwananchi ajisajili, ndio tuhakikishe ya kwamba we can serve all the citizens. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Ukambani, usiuze ng'ombe wakati bili ya hospitali, usiuze shamba. Sasa serikali ya Kenya iko na mpango ya kulipia wewe gharama ya hospitali. Mumenielewa? Mimi naona kama hamjanielewa. Nirudie. Wacha niwaambie, wewe kama ukikuwa mgonjwa, kichwa inakuuma, tumbo inakuuma, kuna malaria, kuna homa, sijui nini, unaenda kwa hospitali, si ndio? Ukifika kwa hospitali, na usijalishe ni hospitali gani, hospitali ya serikali, hospitali ya mission, hospitali ya private, bora umejiandikisha kwa SHA, uende hapo. Unaenda hapo unasema namba yangu ya SHA ndio hii. Utatibiwa, upatiwe dawa, udungwe sindano kama ni sindano, alafu utoke hapo uende nyumbani bila ya mtu kukuuliza pesa. Wacha nirudie, mumesikia? Na mtu akijaribu kukuuliza pesa na uko na SHA hapo kwa hospitali, kwa dispensary, ita polisi, mwambie ndio wao watu wa tapeli wanataka kunibia pesa. Mnanisikia? Na ukiambiwa nani alisema, museme rais wa Kenya ndiye alisema. Nyinyi mnanielewa? Because the Constitution of Kenya says and mandates the government of Kenya, which I lead, that every citizen must have access to the highest quality of health in the Republic of Kenya na asilipishwe. Tumekubaliana? Makueni hoye! Makueni hoye!
Sasa mimi nawauliza, hii kazi tuendelee naye ama mnataka wale jamaa wa ukabila watuletee ukabila? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na barabara, tujenge soko, tujenge affordable housing, tuendelee na SHA, tuendelee na mambo ya soko, tuendelee na stima na maji tupange. Ama mnasemaje watu wa Makueni? Ati Makueni mnasemaje? Ati wote mnasemaje? Ati wote mnasemaje? Ati mnasema tutam. Tutam ya nani? Mimi hata huyu ndugu yangu Mutula Junior anataka tutam. Si ndio? Apatiwe tutam. Na yangu mtanipatia ngapi? Makueni ati mnasema ngapi? Ati wote mnasema ngapi? Mnasema tutam. Ndio niendelee na hii kazi. Ninyoroshe hii affordable housing. Niwajengee soko. Niwawekee maji. Niunganishe stima. Nipange ajira ya hawa vijana. Asanteni sana, mimi nawapenda sana. Sasa niko na viongozi wengi. Niko hapa na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, anaitwa Profesa Kithure Kindiki.
Wote hoi, Makueni hoi, Mbaitu mwaseo, mwaseo ingi, mwatano. Tembea hapa na rais hajakuja hapa mambo ya mzaha, rais amekuja hapa mambo ya kazi. Umesikia anataka kutumalizia ile damu yetu ya Thwake ambayo imekaa zaidi ya miaka 10, anataka imalizike haraka tupate maji hapa wote. Ni kweli si kweli? Si umesikia ametaja barabara zetu? Si amefungua leo ile barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia? Si umesikia amesukuma ile ingine ya kutoka pale Tawa kuingia pale Nduluku mpaka Itangini? Si inaendelea? Umesikia mambo ya affordable housing ambayo iko hapa mnaoiona. Soko ndio hii na program nyingine nyingi ikiwemo stima. Na ndio tunasema sasa ni wakati wa kazi. Wale wanataka siasa wangojee siku ya siasa itafika, tutamenyana saa hiyo. Lakini sasa hivi msilete chuki, msilete migawanyiko, tufanye bidii, tujenge Kenya ikae kama nchi zile zingine ambazo zimejengwa na jasho na bidii na rasilimali ya wananchi wa hizo nchi. Other countries have been built using the resources and the sweat and the effort of the citizens of those countries. We must also build Kenya with our resources, with our effort, and with our everything that we have. Mnasemaje watu wa wote jameni? Rais aendelee na kazi? Aendelee asiendelee? Wale wa jamaa wanashindana na sisi, mungojee, mtulize boli, saa haijafika. Siku hiyo kila mtu atakuja na rekodi yake. Kwa sababu hao wamekuwa na viti kubwa serikalini. Watatuambia maji gani walileta, barabara gani walileta, soko gani walijenga, siku hiyo ikifika. Na tunasema muachane na ukabila, muachane na kusema ati rais akichaguliwa ati analeta maendeleo ile sehemu ilimpigia kura. Hapana, rais ni rais wa Kenya na tunataka kila sehemu ya Kenya ipate maendeleo, ikiwemo Makueni, ikiwemo Ukambani, na wale watu ambao wanauza mambo ya kugawa mambo ya Kenya kwa misingi ya kisiasa, kwa misingi ya kikabila, wajue siku zao zimehesabika. Rais aendelee asiendelee? Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee asiendelee? Mtampatia two term. Two term ya Rais Ruto. Two term ya Rais Ruto. Swali ya mwisho. Niko na ndugu yangu hapa anaitwa Mutula Kilonzo Junior. Niko na ndugu yangu hapa anaitwa Daniel Manzo. Niko na dada yangu hapa anaitwa Susan Kiamba. Mimi nawasihi hao viongozi wetu hapa, ndugu zangu na my sister Susan, fanyeni kazi ya kutafutia wananchi wenu maendeleo, kwa sababu saa hii sio wakati wa campaign. Work with President Ruto to improve the lives and the quality of life of the people of Makueni. Huyu Mutula Kilonzo Junior na huyu Manzo na huyu Susan Kiamba wafanye kazi na Rais Ruto. Unawaambia wafanye kazi na Rais Ruto. Kwa hivyo wote waingie hapa tufanye kazi.
Kwa hivyo mnasema tuendelee na hii maneno. Na tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Ni fire, si fire. Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto jameni. Thank you very much.
Mwite ndugu yangu Mutula Kilonzo Junior, gavana wetu wa hapa.
Kwamba tena. Tena. Sawa, sawa, sawa. Mwaseo. Mwaseo yenge. Mwaseo yenge. TV hapa. Rais hawa tulisema Kindiki ni fire, mimi ni Muna. Na wa majamaa. Tumefurahi kwa sababu hii ulikuja hapa ku inaugurate, tulifanya harambee ya hapa na huyu bishop wetu ambaye alikuwa umehakikisha kwamba soko hii ya tunaita Kwangwa imetengezwa. Nataka niwashukuru waziri na PS Hinga kwa sababu initially wakati walikuja hiyo soko haikuwa na vitu zile hawa wachuuzi walikuwa wanataka, na tukakubaliana nao including parking na hiyo mali umesema ya kunyonyesha haikuwa, sasa wameiweka. Na nimefurahi pia umesema hapa Marikiti ni hapa tu nyuma, utaweka 50 million usaidie hawa Hii Mheshimiwa Rais, hapa kuna bus park nilikuwa nimepanga tununue, tukaweka budget, mwenyewe akadanganywa, ameturudisha kotini, hiyo kitu imezama. Kwa hivyo sasa kimeharibika. Wakati Thwake itaisha, maji ya kwanza itakuja wote, si ndio? Na tulikuambia jina wote ni watu wote wakuje wote. Zile nyumba ziko pale 700 pamoja na zile zingine 300, 200 zinataka maji. Kwa hivyo tukipata maji ya Thwake, hawa watu watafurahi kabisa. Na ukiongeza kazi hapo, vijana waendelee kupatiwa kazi. Tumefurahi contractor amekubali achukue mchanga ya kwetu ndio tupatie ule contractor wa hapa. Hawa wa hapa wachuuzi wa nguo hakukuwa mpango ya kuhamisha. Wacha nikuambie tu rais, ukweli tu. So tumejipanga, tumejipanga, tumejaribu na wamekubali kuhama shingo upande. Wewe ukiamrisha pesa itapatikana, tuwahamishe waishi vizuri. Lakini kitu la muhimu, soko zile zote zilianza Makueni, na rais ni vizuri utangaze, nyingi zimeenda polepole. Na sitaki soko ya Ngua iende polepole kwa sababu sitaki hawa watu wakae hapa. Pale ndani kuna watu ambao wanatengeneza furniture. Hata ukitaka sasa viti ya State House next time kuja uchukue hapa. Hawa majamaa wako hapa. Na wanatengeneza viti za maajabu. Na those are the people we want to empower. Wametuuliza kama inawezekana tuwapatie mahali ambapo wanaweza kufanyia hiyo kazi, wakuwe na showroom. Next time uko wote uame na viti. Ukikataa tutakununulia hizo viti. La mwisho, Mheshimiwa Rais, serikali tukupatie eka 20 utujengee stadium kama ile ya Ithookwe. Ene mwewe kithiomo chu twetwa munda twakiwe stadium egwa ila ya Ithookwe. Ni muolea. Bas sisi kama county government tuko na shamba ambayo inaweza kujengwa stadium. Vijana, Mheshimiwa Rais, tukiweka mpira hapa ukikuja utashangaa. Utashangaa. Hii mulika mwizi kwa hapa floodlight wanacheza mpira hapa mpaka saa 5 ya usiku. And I have all the talent that is here. Tumekuuliza Rais pale juu karibu na affordable housing utuwekee lami, huku nyuma utuwekee lami, utupe tu kitu lami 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 hivi.
Bas, na maji ikifika huku, ajenda zetu ni tatu: kiwuo, maji na water. Tiwa pe ondongi. Mheshimiwa Rais, nilikubaliana na Mheshimiwa Susan kwa sababu hii shule ya Onoi ambaye huyu commissioner alisomea, huyu commissioner alisomea hapa. The school is too big. Tumewapatia 5 acres wajenge shule ingine primary school wote pale juu. Kwa hivyo ukimrushia kakitu, rushia Susan kakitu so that we can have another primary school. This one is too congested na watu wanaumia. Si mnaumia sana? Pe undungi. You we mutisia ninakona. We mutisia na mrefu, eva mrefu, mrefu ndiye amona. So vya nende. Maelewa. Na muimanya muona ni ungeme oba nini nziki kamba cha asia wobetie ndekada. Kunya ndio ko. Mweye mwekeneza na mwathi asante.
Asante. Nzo.
Mbaitũ mwĩ aseo, mwĩaini mũseo na mavinda onthe. Leo pale kwa affordable housing tumekaa hapo na rais, tukaangaliana macho kwa macho, nikauliza ile maswali yote nina shida nikiuliza mawaziri yake, amenijibu akaniambia Thwake Dam sawa, akaniambia Ukia Omali haitajengwa nusu, itajengwa full. Akaniambia Thwake oil spillage mara moja, utaona waziri Duale hapa ndio tuweze kusuluhisha shida za watu wetu. Kwa hivyo mambo ya stadium nimemuuliza, kila kitu tumesuluhisha. Sasa nasema ni asante sana na karibu Makueni. Asanteni.
Jazia hapo ama namna gani? Haya, niko hapa pia na waziri wangu. Oya, niko kwanza na mheshimiwa, lakini mheshimiwa yeye ongea. Wacha mheshimiwa wetu Susan na
Amjambo. Mbele ni wapi? Huko. Okay. Kwa niaba ya watu wa Makueni na kwa niaba yangu, kwanza ningependa kushukuru His Excellency William Samoei Ruto na timu yake kwa vile wamekuja huko kwetu, na tunasema mimi kama mbunge wa hapa, karibuni, karibuni sana. Ya pili, nawashukuru kwa ile mradi inaendelea hapa kwetu, na kama vile senator amesema, wakati tulikuwa hapo kwa field tulitengeneza a checklist, President. Checklist yetu ya kwanza iko Thwake Dam, checklist ya pili iko Ukea Emali Road, checklist ya tatu iko na hii affordable housing na market, na hizo zote ukifanya sasa tunaweza ongea, checklist iko serious. Lakini kabla ya hayo, wait, wait. Sasa kwa sababu wacha tuongee. Wacha tuongee. Lakini kuna jambo mbili tu pia ningependa President ujue. Katika hii constituency yangu ya Makueni, mimi ndio niko na the biggest constituency with 7 wards, 3 sub-counties, 70 chiefs, 30 chiefs, 70 assistant chiefs. Last time niliongea na CS Murkomen, nikamwambia tukiangalia hii pesa ya CDF tunaona mambo ya security tuko stretched. Ningeomba rais in collaboration with the CS, see how you will support us so that administration, watu wetu wa administration wakuwe na infrastructure favorable. Ya pili, hii haijaongelewa. Hatutaki tu hardware, tunataka software also. Ukiangalia katika employment list, watu wa Makueni tuko chini sana.
Hata appointment in parastatals tuko chini, President. Kwa hivyo ukitupatia hardware, tungependa utupatie software. Ile majina yote imekuja mbunge, naona Munjaluo, Mkikuyu, Mukamba ni wakatafuta. Sina ubaya, hiyo sio tribalism. Ukitaka tukue ndani ndani, tunataka kuona even in software inclusion. Lastly, Honorable President, unajua saa zingine tunaweza ongea uone kama unaleta watu pamoja. Me am a social safeguard specialist na nasema hivi, hii nyumba ni mzuri sana, lakini ningeomba watu wa board wakati wanapanga waweke kitu inaitwa resettlement action plan. Kwa nini hizi nyumba inakaa bila kujengwa? Kwa sababu Mutula analetewa nyumba na unakuta hana pesa ya kuhamisha wananchi. Project inachukua kitu kama miezi 3 bila implementation. So it's my honest opinion because this is my field. Watu wa housing board muweke some money for resettlement so that the exercise becomes good. Lastly, safeguard specialist. As a social safeguard specialist, hakuna mtu aliumbwa na sura ya Mungu anaweza kuwa bure kabisa. Kila mtu ameumbwa na sura ya Mungu, hata awe bubu, ana kitu iko ndani yake. Hii maneno ya kusema sisi tukiwa opposition ni bure kabisa, sipendi. This is a masters. Yule Susan mnaona hapa, huyu Susan ni masters order. Kwa hivyo wakati tunafanya siasa, give us space, let us grow with respect. Asanteni sana na karibu tena.
Asante sana mama. Ni hawa watu walisema wale watu ndio hawana akili, hawana mpango. Ama wale majamaa wako na mpango, wako na sera, wako na ajenda, akili wako naye. Sasa unajua sasa so wacha nimpatie ndugu yangu anaitwa Mheshimiwa Alfred Mutua atusalimie.
Baitu Mwiyaseo, Mwiyaseo ingi. Mheshimiwa. Unajua kuna watu walikuwa wanasema usikuje kwa sababu wanajua utakuja na maendeleo. Unajua kuna watu wamedanganya Wakamba kwa muda mrefu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Unajua hawadanganyi Wakamba eti kwa sababu hawajui kile wanafanya. Ni formula inaitwa political poverty strategy ya kuambia watu wakae na maskini, ndio wakiona hao waone hao ndio watu, ndio saviors, ndio watu wanaweza waokoa. Ndio wakasema tukae na principle hiyo ya political poverty strategy, kwa Kikamba inaitwa vomwe na vayetwa. Na hiyo imetufanya tukue wajinga wa maendeleo. Na sisi tunasema ya kwamba tunataka maendeleo. Kaminda ndiye na chao ndasembie na kila waite tena maendeleo. Na this president amekuja akasema vololoe. Ndio tunasema rais urudi tena na tena. Hawa watu hapa wamechoka na siasa duni, politics of poverty. We want change, na wewe ndio utaweza kubadilisha nchi yetu kwa haya mambo. Na mimi nitaendelea kuunga mkono na kuambia asante kwa kunichagua kama waziri wako, na tutakuja hapa wote tuendelee kuwapatia watu kazi, waende majuu wapate kazi nchini Kenya, ndio mbele iendelee kuwa sawa na tutam. Asante na Mungu awabariki.
Niko hapa na Mwengi Mutuse, wewe panda hapo, sema tu jambo.
Wote mumeona rais, mumefurahi kuona rais. Rais, mimi nataka niongee mambo mawili hapa tulipo wote. Ulichukua msichana wetu anaitwa Caroline Nzilani ukamfanya commissioner wa Judicial Service Commission, yeye ndio anaandika majaji katika nchi yetu ya Kenya. Hapa tulipo wote, ulichukua msichana wetu anaitwa Damaris ukamfanya director pale KEMRI Kenya Medical Research College, msichana amezaliwa hapa wote. Hapa wote tulipo, ulichukua kijana wetu Dr. Andrew Mulwa wa Mutava ukamfanya mkubwa wa NASCOP katika nchi ya Kenya katika Ministry of Health kutoka hapa wote. Hapa Makueni tulipo, Mheshimiwa Rais, ulichukua kijana wetu anaitwa Fred Charles Muteti ukamfanya chairman wa Special Economic Zones Authority. Kwa hivyo Rais, tunataka tukushukuru kwa sababu hawa ni watoto wetu wa hapa wote. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Mtu akikufanyia mazuri unamlipa na mazuri ama unamlipa na mabaya? Unamlipa na mazuri ama unamlipa na mabaya? Alafu andu maito nendani mukulia ati andu ma wote ambai nendani mukulia ula windini no ula winza ula wa moyono andu maito ma wote nendani mukulia ati ula windini no ula winza ula wa moyono mwazia no ula windini nye maanisha ndini wa serikali ya William Ruto ti ndini wa sindu icio ingi mukwisilia. Halo. Alafu Mheshimiwa Rais, niseme nisiseme, nataka tukutume kwa First Lady wa Republic of Kenya, Mama Rachel. Alikuja hapa shule yetu ya Unoa akatuchimbia boho. Hiyo boho ndio inatumika kuweka nyasi katika hii kiwanja iko hapa. Ni kweli si kweli? Na wazazi wa hii shule, Mheshimiwa Rais, kwa sababu mimi nilikuwa hapa jana na nilikuja nikawafanyia harambee tukiwa na huyu Caroline tukanunua basi. Walinituma kwako. Wazazi wa Unoa, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni wakwe andu mekwenda ndikanene ba wote ninene kana ndikanene? Niwete kana ndikawete? Kamboni kana kigwa kana nikiteu kigwa kana nikiteu kigwa kana nikiteu. Hawa wazazi walinituma kwako Mheshimiwa Rais. Hii shule unaona ni shule iko town na watoto wetu lazima tuwachunge vizuri. Waliniambia wako na project ya kujenga perimeter wall so that we secure our young kids. Na wakaniambia mimi ni sababu ni rafiki yako na mimi ni mtu wako wa mkono hapa Makueni na Kenya mzima. Wakanituma kwako nikuombe pesa yako ya mfuko sio ya serikali ya Kenya, usaidie hii shule. Nimuboye kana ndikamuboye? Nimuboye kana ndikamuboye? Usaidie hii shule. Nataka nishukuru hawa maofisa ambao umeandika kwa serikali yako, Andrew Mulwa, Caroline Zilani, Fred Charles na huyu Damaris, kwa sababu wao na Teresia Mbaika PS wetu tulishirikiana sisi wote ndio tukapanga hizi mikutano. Thank you very much. Rais, rudi hapa tena na tena, tuko na wewe na tunataka utembee kila mahali.
Shule kuna watoto wengi. Kwa hivyo mimi namwambia waziri Alice, tujenge shule kwa hiyo ekari 5. Ulisema mpatikana 5 acres. Kuna ekari 5 hapale, nataka tujenge madarasa 30. We build a whole new school. Sawa sawa. Huyu waziri atapanga, tutajenga hiyo shule. Hakuna haja ya kusumbua mheshimiwa wenu. Wacha mheshimiwa wenu atafute kazi nyingine ya kufanya na pesa ya CDF. Mimi nitajengea nyinyi shule hiyo. Sawa sawa. Tumeelewana? Na vile huyu Mutuse amesema ya kwamba niwasaidie kujenga ua ama fence ya hii shule. Wewe Mutuse, kwa sababu ndio mwenye kuuliza, nitakupatia shilingi milioni 5 ukuje uanze kujenga hii nini hapo. Si ndio? Tuendelee ama tuendelee? Si mnataka tuendelee na Kenya ama namna gani? Si mimi nimewauliza, kiongozi anachaguliwa kwa ile vitendo amefanya ama kwa sababu ako na sura mzuri? Si ile vitendo mtu amefanya ama namna gani? Na ndio mimi namwambia Kenya hii imechelewa miaka nyingi kwa sababu ya viongozi hawana maono, hawana mpango, hawana sera, wanasumbua watu na ukabila, wanatuletea chuki, wanatugawanya because they have no plan. And that is why as a nation lazima tujipange vizuri. Hii nchi tunaweza kubadilisha in a very short time if we have leaders who have ideas, who have a plan, who have a vision, who have an agenda and who can take us to the next level. Tunaelewana jameni? And I say that without fear of any contradiction. This is how we are going to change Kenya. Kenya haiwezi kubadilika kwa mambo madogo madogo, average thinking, mambo hii ya kawaida kawaida, normal, sijui nini, mambo ya ordinary. No, we have to change. We have to raise our ambition. We have to think differently if Kenya has to change. Tumeelewana jameni? Muteti, sema jambo. Huyu Muteti ndio chairman wangu, ni mimi nilimchagua. Yeye ndio chairman wa Special Economic Zone Authority.
Hewani, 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 hewani. Nikisema harambee mnaniambia tuta harambee. Harambee. Bila rais amewaeleza tumekuja hapa sababu ya maendeleo. Rais amesema yeye amekuja Makueni kuleta maendeleo. Nyinyi mnataka maendeleo ama mnataka story? Mnataka maendeleo? Wakati anasema nataka maendeleo, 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 maendeleo. Ila ingine, Mheshimiwa Rais, tumeshukuru sana sababu ya hii shule yetu. Sisi watu wa Unoa tumefurahi. Pani mwezi mbaito pate mundu utekana ke ba Unoa tiwo ningi. Ona Mutula Junior mio ciana ci ba Unoa tiwo ningi. Ona Mutuse mio ciana ci ba Unoa tiwo ningi. Ona kwa ni okana ke ba Unoa kona la ngende. Nineleza niende alame kwa siati. Alo akamba masiati mama ekiwebu ndekia wathingi atambite osia tiwo ningi. Nimukwenda Ruto aende ngire sosia asia kana kakele ka tutamu ka tutamu mbonile kwako tutamu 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 tutamu.
Wewe Bwana Kawaya, 1 minute kwa niaba ya hawa wengine wote.
Wapi mpatie salamu ya two term, salamu ya two term. Wapi Bwekse, wapi Bwekse, wapi Bwekse? Makueni mumeamua. Mmeamua. Mmeamua tusonge hii safari na William Ruto. Tujenge mabarabara, tufanye affordable housing, tuweke maji, vijana wasome, tupate kazi majuu, tupate stima. Basi mimi nawaambia safari ndio hii na hatuwachwi nyuma. Jambo la pili, hapa ukiangalia tuko na Waziri Mutua. Hapa ukiangalia tuko na PS Terry Mbaika. Hapa tuko na MD Mainga. Hapa tuko na PS Mweke. Mimi niko na list ya watu ambao wamewekwa katika nafasi. Ni Mkamba si Mkamba? Basi tuendelee namna hiyo na tutasonga na hii serikali. Ya mwisho, ya mwisho, Akamba tuje ngimela twene. Tukatete kwathwa, tukatete kwathwa kiwu kiuthauka. Ukia wandu kaengi mana kuina nza. Uiwa kiwu kikithauka aiuwe ngima ngi nziangango. We kangu tabia yangimela wene. Kiwu kiki uthauka ni ubindu wa bata. Kikatwika kikeki wa museka line kikatwika cha uthamba. Asanteni sana.
Mbunge Bwana Joshua Mwalyo wa kutoka kule Masinga, mpigeni makofi. Niko na mbunge Fabian Chule, mbunge wetu wa Kangundo, mpigeni makofi. Niko na Madam Zilani, commissioner wetu wa JSC. Niko na Mama Mutinda, yeye ni senator mteule kutoka hapa Ukambani. Niko na Damaris kutoka Kemri, mpigeni makofi. Niko na Terry Mbaika ambaye pia ni PS. Haya, wewe Terry, enda simama hapo uongee. Na mimi naona uko na network hapa kidogo. Meanwhile, niko na ndugu yangu Bwana Kisoi, yuko hapa, alikuwa mbunge wetu, mpigeni makofi. Niko na Jonathan Mueke, mbunge, yeye ni PS wangu wa mambo ya livestock. Haya.
Ngoja nimwambie sasa ni hivyo. Rais, sisi tunafurahi sana leo umekuja kukaa na sisi huku Makueni, na sisi tunasema asante sana, na tuseme sisi kama watu wako wa mkono huku Makueni tunafurahia sana kwa sababu tunajua unatupenda cha ukweli. Tukiongea na wewe unasema sisi, mimi siwafanyii maendeleo kwa sababu ya kura, lakini sitakubali Wakamba muachwe nyuma. Na mimi kama mtu wa hapa, sisi tuache kudanganywa. Twasasia chia githai kikata kinyenyawa na itwe watu nthini pe muyo kwivayanza na ithuĩ twi vau nthini, vau nthini pyu silikalini uyu wa William Ruto, na ithuĩ twi mwatho undu umwe, twi mwatho ati kutumia iliko ici tutaithie tukunaa kula indi tiwo tutumie kiliko twasie Indi twitewa chati kana tuiona maendeleo. Tiwa ithi andu makaiti twina muyo nundu itukwatie lelo witu wa kuma ukia chuasini cha Mbeke. Na leo tukiongea amesema ile alipitia ya Chuasini, Kalongo, Kikoko, hiyo ndio anajua, na uliona ilikuwa mbaya. So ametuahidi pia hiyo anaiweka ndani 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 kabisa. So next time akikuja pia hiyo atakuja tuzindue, tuendelee vizuri. Na nyinyi vijana ndio tuko wengi sana, to take advantage ya ile opportunity serikali imetupatia. Opportunity kwa ground, si nyumba iko pale. Tumepatana na vijana wengi wakifanya kazi hapo. Opportunity kwa mtandao na pia majuu. Watu wanaenda huko nje kufanya kazi, wanalipwa na madola. Na sisi pia tusiachwe nyuma. Tuitewa bungu, tuitewa chati, tuitewa tuliwa tuikwo bio. Ende tiwa nyande software. Asanteni sana, Mungu awalinde.
Caleb Mule, mbunge wetu wa kutoka kule Masaku. Nyinyi mnajua Machakos Town? Mbunge Caleb Mule yuko hapa. Niko na Philip Mahinga, managing director wetu wa Kenya Railways, anatoka hapa Makueni. Na hawa wadosi wengine wote, na sisi wote ni timu moja. So watu wa Makueni tumekubaliana tutatembea pamoja ama mko na plan nyingine? Tuko pamoja? Pamoja kabisa. Tutatembea pamoja. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja. Kwanza nyinyi vijana, mimi niko na maneno yenu. Sawa sawa. Mimi sitaki kusema. Oh, huyu junior ananikumbusha ya kwamba pale kwenye hiyo soko kuna wafanyabiashara watatolewa pale na lazima tuwapange mahali mbadala, yani an alternative. Si namna hiyo? Sasa Alice, wewe waziri wangu Alice, utapanga na contractor wako ili tuhakikishe, Alice ndio huyo waziri, utapanga na contractor wako ili wale wafanyabiashara wa pale tuwapange mahali hapa ndio waweze kuendelea na biashara yao wakati tunawajengea soko. Sawa sawa. Bas Makueni, mimi nimesema asante sana bwana. Sasa mimi ni mtu wa mimi nime approve University ya Makueni leo, na ile imebaki sasa ni tumalize maneno ya ardhi pale, alafu mimi nitafute niwapatie pesa tujenge University ya Makueni. Tumeelewana jameni? Asanteni sana, Mungu awabariki. God bless you. I love you, the great people of Makueni County. Asanteni sana wote.